Dr. Rose Reuben ni mkurugenzi wa TAMWA na wakaribisheni sana waandishi wa habari, wadau wetu ambao mmekuwa mkifanya kazi na sisi kwa muda mrefu sana, na tutaendelea kufanya kazi na nyie siku zote ambayo TAMWA itaendelea kuwepo. Tunawakaribisha sana. Na kwa nini tunasema tutaendelea kufanya kazi na nyie siku zote ambayo TAMWA ipo? Ni kwa sababu TAMWA inafanya kazi ya kutetea haki ya wanawake, wasichana na watoto kupitia vyombo vya habari, ambao nyinyi ndio wadau wenyewe wa vyombo vya habari. Kwa hiyo ninawashukuru wote kutoka katika media houses zenu mlizotoka. Ni washukuruni sana kwa kuendelea kufanya kazi na sisi, lakini pia ninawashukuru kwa machapisho mazuri ambayo mmekuwa mkiyatoa kila mara tunapotoa taarifa zetu. Basi moja kwa moja tuanze hili tamko letu ambalo ni tamko la kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa jinsia. Na hapa mbele tuko na wadau wenzetu ambao wote tunapinga ukatili wa jinsia, tukiwa na wakili Anna Kulaya ambaye wao wanapinga ukatili wa jinsia kwa kutegemea ama kwa kutumia taaluma yao ya wanasheria, lakini pia ni viongozi wetu wa Mkuki Coalition, lakini pia yuko kaka Dr. Katanta ambaye naye atajitambulisha vizuri, mtapata majina yake vizuri. Wao wanapinga ukatili wa jinsia na ni male engage, maana yake kwamba hatuachi hata mtu mmoja nyuma kuweza kutetea na kuondoa ukatili wa jinsia Tanzania. Basi nianze kusoma tamko letu sasa. Miaka 4 iliyopita, Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kilitekeleza mradi wake wa kuchapisha habari za uchunguzi juu ya unyanyasaji wa kingono mahali pa kazi na vyuo vikuu. Mwaka mmoja uliofuata, TAMWA ilitekeleza miradi mingine iliyofanana na mradi huo, ambao huu ilikuwa ni kufanya utafiti katika vyumba vya habari kujua hali halisi ya rushwa ya ngono. Yote haya yaliwezesha TAMWA kubaini kuwa kuna tatizo kubwa sana la rushwa ya ngono na unyanyasaji wa kingono mahala pa kazi na katika maeneo ya elimu ya vyuo vikuu. Matokeo ya utafiti wa uchapishaji wa habari kuhusu rushwa ya ngono yalichagiza wadau na waathirika kuweka wazi hali halisi ya rushwa ya ngono na unyanyasaji wa kingono katika mazingira ya kazi, vyuo vikuu hata na mashuleni. Hivyo basi, leo wakati dunia inafanya maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa jinsia yanayokwenda na kauli mbiu isemayo kila uhai una thamani, tokomeza mauaji na ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. TAMWA kwa kushirikiana na wanamtandao wa kupinga ukatili wa jinsia hapa nchini pamoja na wadau wetu wa maendeleo, kwanza tunajisikia fahari kuibua mengi kuhusu athari za rushwa ya ngono na unyanyasaji wa kingono mahala pa kazi, mashuleni na maeneo ya elimu ya juu hapa Tanzania, na kuendeleza mjadala huu katika jamii kupitia vyombo vya habari. TAMWA kupitia miradi yake inayohimiza kuzuia ukatili katika jamii tumeweza kufanya yafuatayo. Kwanza, tumevunja ukimya uliotawala miongoni mwa wanahabari katika kusema kinagaubaga au kuandika kuhusu madhila wanaopitia wanapodhalilishwa kingono. TAMWA tumebaini kuwa asilimia 48 tu ya wanahabari ndio wanaoweza kusema wazi madhila ya rushwa ya ngono wanayopitia katika vyumba vya habari. Asilimia 52 wakibaki hawawezi kusema kuhusu changamoto hiyo. Kadhalika, kwa kushirikiana na wadau wakiwemo Internews na shirika la Women Fund Tanzania na taasisi ya kuzuia rushwa TAKUKURU, tumebaini kuwa rushwa ya ngono katika vyuo vikuu ni janga kubwa linalochagiza kushuka kwa elimu na taaluma na kuzalisha wahitimu wasio na sifa na kuharibu talanta kwa wale waliokataa kutumikia utumwa wa rushwa ya ngono. Tumebaini kuwa wanahabari wengi wanawake pia Wameacha kazi kwa kuhofia udhalilishaji wa kijinsia katika tasnia hiyo. Wapo wanafunzi waliohama vyuo na kuacha shule kwa kuomba rushwa ya ngono. Kadhalika, imebainika kuwa wapo viongozi katika maeneo ya kazi ambao wanatoa kazi kwa upendeleo kwa kuomba rushwa ya ngono badala ya kuangalia uwezo na vipaji. Juzi akifungua kongamano la wadau wa rushwa ya ngono kwa wanafunzi wakufunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma jijini Dodoma, Naibu Waziri wa Utumishi Deogratias Ndejembi amesema rushwa ya ngono inasababisha kuzalishwa kwa wasomi wasio na tija na kuwanyima haki wanafunzi. Kauli ya Mheshimiwa Ndejembi inachochea mjadala unaoongeza zaidi ukubwa wa tatizo hili na kutukumbusha Watanzania kuchukua hatua ya ziada kupambana na rushwa ya ngono mashuleni, vyuoni na katika sekta ya ajira na utumishi wa umma, tatizo ambalo linatishia kuharibu vipaji. Hivyo basi, huu ni wakati wa wadau wanaopinga ukatili wa jinsia, watetezi wa haki za binadamu, wahanga wa ukatili na serikali kwa pamoja kukumbushana kuwa rushwa hii inavunja haki ya binadamu, ni kosa la jinai kisheria, inaharibu utu, inaua vipaji hapa nchini. TAMWA pamoja na Women Fund Tanzania tunaiomba serikali, kama ambavyo tayari imeshaanza kuichukulia kwa uzito suala hili, iendelee kuwawajibisha wale wanaoomba rushwa ya ngono kwa wanafunzi na kwa wafanyakazi. Kadhalika, tunaomba wanafamilia, wanawake na wanaume, vijana wa kike na wa kiume na jamii kwa ujumla, wadau wa kuzuia ukatili wa jinsia, wahanga wa rushwa ya ngono na unyanyasaji wa kingono kushiriki katika mijadala inayoweza kuleta suluhisho la janga hili ili tupinge ukatili wa kijinsia na kuhamasisha kwa uwazi zaidi. Sote tunaweza kuwa watetezi na sauti zetu kwa pamoja zinaweza kuleta mabadiliko yanayotufaa. Tunaadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. TAMWA tunatamani asiwepo yeyote popote pale atakayefanyiwa ukatili wa kijinsia hapa nchini. Lakini zaidi tunasema rushwa ya ngono mahala pa kazi, vyuoni, mashuleni ni janga linalorudisha nyuma maendeleo ya jamii yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mwaka huu tunaona ya kwamba nchini kwetu Tanzania jambo kubwa ambalo tunalipigia kelele ni kuhusu uhai wa kila mmoja wetu, kwamba kila mmoja wetu uhai wake una thamani, na tumeshuhudia katika kipindi cha muda mfupi kumekuwa na matokeo ya vifo vingi sana vikitokea. Lakini zaidi ya hayo tunakumbuka mwaka jana, mwaka juzi na hata mwaka huu pia, theme mojawapo ambayo tunaiongelea kwa karibu sana na itaendelea kuongelewa, mathalan sasa hivi tuna caravan inapita huko mikoani. Ajenda mojawapo inayoongelewa ni masuala ya rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono imekuwa ni changamoto kubwa sana katika jamii yetu na inaleta madhira mengi sana katika nyanja tofauti tofauti. Kimsingi kama wanaume wajibu wetu ni kukagua vyeti na wala sio kukagua maungo pale watu wanapokuja kuomba kazi au kutafuta huduma namna moja au nyingine. Na tunaungana na watu wengine wote kuwaambia kwamba tukague vyeti, tusikague maungo, kwa sababu tukianza kukagua maungo tunadogosha utu wa watu na matokeo yake yanaweza kuwa ni mabaya sana katika jamii hizi ambazo tunaishi.
Ni matamanio ya nchi ifikapo mwaka 2030. Kwa hiyo sisi wote kama jamii tuna wajibu sasa wa kuhakikisha kama nchi tunafikia huko. Na tunaposema zero GBV, ndani yake kwenye masuala ya GBV kuna rushwa ya ngono. Kwa hiyo tunaangazia leo rushwa ya ngono kama ambavyo wametutangulia wenzetu TAMWA, wamekuwa wakitoa takwimu mbalimbali na kuonyesha ukubwa wa hili tatizo. Na pengine hata hicho ambacho TAMWA wametuonyesha inawezekana ikawa kidogo kwa sababu ndicho kilichopatikana au ndicho kilichoripotiwa. Nadhani hapa wengi wetu tunafahamu, tumeshuhudia, tumeona watu ambao wametendewa au tumesikia watu ambao wametendewa au tumeona kabisa watu wakinyimwa haki zao kwa sababu tu ya masuala ya rushwa ya ngono. Kama Mkuki na kama WiLDAF tukiratibu Mkuki pia tulihamasisha Kwenye taasisi zetu za vyuo vikuu kuwa na muongozo wa kuanzisha madawati ya jinsia. Madawati haya ya kuzuia ukatili wa kijinsia tulianzisha kwa sababu maalum kabisa ili vijana wetu, watoto wetu, wanafunzi wetu wawe na sehemu ya kusemea. Na sababu kubwa ikiwa ni hiyo hiyo kwamba wanafunzi wengi, vijana wengi wanalalamika kwamba hawana sehemu wanaweza kupeleka matatizo yao. Au pengine hao ambao walikuwa wanapaswa wapelekee matatizo ndio wamekuwa tunasema perpetrators wakubwa wa ukatili, au tunasema hao ndio wamekuwa watendaji wakubwa wa masuala ya rushwa ngono. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tunajivunia kwa kupitia 16 days campaign ya mwaka juzi tuliweza tangia 2018 tuliweza kuvuguvugu hili pamoja na wenzetu kama TAMWA kwamba tuwe sasa na madawati ya kuweza kushughulikia haya masuala ya rushwa ya ngono. Tusikemee tu, lakini tuwe na mahali ambapo vijana wetu, watoto wetu wanaweza kuripoti. Na nadhani wengi ni mashuhuda, mwaka jana Waziri Mkuu wakati akizindua kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia alizindua muongozo wa madawati. Mpaka sasa tuna madawati 20, kwa maana ya kwamba vyuo vikuu na vyuo vya kati 20 tu kati ya vyuo vikuu vingi tulivyonavyo nchini ndivyo vimeweza kufungua haya madawati ya kuweza kusaidia masuala ya ukatili wa kijinsia kwa vijana wetu. Mimi rai yangu kubwa kama kiongozi wa Mkuki lakini pia kama kiongozi wa WiLDAF, tunatamani tuone nchi nzima vyuo vyetu pia vikiweza kufungua haya madawati ambayo yatasaidia vijana wetu kuweza kutoa taarifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.